يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
Mbale.
Nedda, nze ndi wa Tororo.
Wa Tororo. Tororo wa?
Tororo Yudwa.
Kyekyo. Olwaleero genda maaso na muguda Muisiramu otegedde nnyabo.
Kale ssebo.
Katonda oshi wa mukulu atusaasire.
Kale ssebo.
Gamba ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
Bali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki ila Mungu mmoja
ila Mungu mmoja Allah.
Allah. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu.
Kuanzia leo wewe ni Muislamu. Sawa eh? Kuanzia leo unaitwa Shamim. Unaitwa nani?
Shamim.
Huyo pasta yako nyuma yako miaka 20 yako kwa meza. Hajapata nafasi hata ya kupata shahada. Hebu mwangalie umwambie bye bye. Kondoo imepungua. Mwambie bye bye. Mwambie nimeenda.
Bye bye.
Weka hapo hapo.
Ashaanza kuongea Kiganda sheikh.
Asante sana. Nani huyo?
Yusufu.
Ataongea Kiganda gani?
Maajabu hiyo.
Kiganda kwani si ndio hatujui? Tumanye Luganda sebo. Tekere. Umanye Luganda sebo. Uvawa. Mbale. Omusajja Mugisu. Mbale wa. Bududa. Nakalo. Nafa. Ekyo. Omusiramu. Jangu na wewe usiramke. Jangu usiramke chichi sebo. Jangu, jangu, jangu kwata mkono wangu. Kwata mkono wangu sebo. Kwata mkono wangu. Mwache. Haya, songa songa mbele, pikipiki siwagonge, mpatie barabara haki yake. Hii ndio Uislamu. Na Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Maanta inaan aad u hadlo ma rabo, laakiin culamada maamusha arrinta diinta gaadhsiiya. Waxaad ku tirahdaan waad hurudaan soo kaca. U sheega, waxaad tirahdaan waad hurudaan soo kaca. Masaajidkaa lagu tukanaya waa la buuxa masaajid. Dadkii odayaashii iyo dhalinyaradii iyo dadkii ku tukanaya masaajidka, walaalahood, gabdhahoodii, gabdhihii walaalo idinla ahaa, habeedada, abtiga, hebel hebel waa la watay, gaala laga dhigay. Programay soo hagaajisteen 10 sannadood oo soo socda, program ay idin hagaajisteenaa jira. Idinka mar dhow waxaad maqli doontaan Soomaaliya kaniisad weyna ka furan, waabay jirtaa hadda Hargeysa diyaar waay. Hadalkayga qaata. Halkan waxaan ka hadlay, halkan maaha, kalmad 2009 aan ka hadlay. Waxaan idinku yidhi waa laydiin soo socdaa, isdiyaariya. Waa taageertan maxaa aiming waa programa laydiin soo hagaajiyey, isdiyaariya. Maalin dhowey Hadda ciddii weydiinaya sheekh arrintii sidee waay ma jirto. Had aniga maxaa la ii xiray? Ma qof banti waa tii aan maaragtay caddaankii af Soomaaliga soo bartay ee meeshan ku wareegayay ee dukaamada iyo gabdhaha iyo wiilasha kitaabadii meeshan ku qaybinayay ee gaalada ka dhigi rabay, waa tii aan fiji aan wada qoranay, aan ilaa looyarka u tagnay, aan ilamaa Islii ha isugu nimi. Looyarka wuxuu yidhi, "You sheikh have the facts and points, you have nothing, so the deal is done." Mar kale Islii ma ku aragteen? Mar kale ishiina ma saarteen?
Maya.
Xaggee qabteen? Af Soomaaliya soo barteen. Habeen iyo maalin TikTokooda iyo meeshooda, YouTube-ka iyo Instagramka ay diinta Soomaaliya ka sheegay, diinta af Soomaaliga ku sheegayaan. Markaan galo wow, way iga saaraan. Ha soo qabanin kaas, waad og tahay, aa kaas masiixiyiinta wuu daran yahay, aa iska daa. Waa la iga tuuray. 32 wiilal iyo gabdhood ayaan ka soo kaxeeyey Muthaiga, aan isku soo celiyey guryahooda, aan dhahay masaajidada taga, meeshaas been waa. Wixii baa laygu daba socdaa. Qalam xagga dhiga, bond aan ku soo baxay daran bond. Ma aabbo qof baan dilay aniga la xirayo mise lacag qof baan cunay? Bondkii waa 250 aan bixi. Haddii aan rabo maanta aniga daar intaas leeg waan lahaanaya sheekh, masaajid walba intaan istaagaan ka xaabsanaya, olsel weyn aan furanaya, imaanaha af walba waan aqaan, af Kikuyu, af Masai, af Jalmo. Xagga hore waxba idinkama rabo. Marna bariis maan idin weydiisan, marna maan guriga xaafadda gurigayga waa layga xidhay mise cunugayga iskuul ma tegin, ma iga maqashay? Ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in tansurullaha yansuru. Way waaweynaadeen hadda, waa kuwan wax wada akhristay, maasha Allah. Laakiin intaan idinka idin difaacayaa gudaha lay dhigay, intaan diinta difaacayaa gudaha lay dhigay. Markaasaad adiga commentka wax bilaasha iyo qashin ku soo qoraysaa. Weligaa qor, meel lagama gaaraysa. Kuwii miisaska buuxa markay yimaadaan buuxa, muran muran meeye. Waxaan diintan Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Soomaaliyahay, waa laydiin soo socdaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay kaa saaraan laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiiskiisa wuxuu yidhi wakad zaman baa iman doona masaajidada la buuxo oo maaragtay safka la buuxo oo laga buuxo oo iimaankuna eber yahay, xumbada badda oo kale ah. Waa la joogaa. Cid walba masaajidka markuu yimaado, nin walba Soomaali
Wax duubaya. Maya, maya, maya.
Ilaahay baa og
Zakaria. Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Wax buu duubanaya.
iska daa, ma rabo inaan hadlo. Please, cid walba caruurtaada waad ilowday. Imisa eg maalin dhaweyd waan socday, gabadh xijaaban oo niqaab wadata iyo gabadh yar oo wadata. Gabadhii way simbirraxootay. Markay simbirraxootay, subxaan Allah intay odhan lahay, Jesus, yaab aniga maamadii aan soo qabtay, waa maxay waxaan haysta mashaqadaada igu tiri maamada. Carruurtii cid warka haysa ma jirto. Maamadii subaxdii ay soo bixi, aabbana subaxdii uu soo bixi. Aabba markaa xaguu jooga? Magaalada risiqiyo doolar buu Iyo xisaabo iyo maamadiina xaafadaha ma joogayaan baryahan, mid walba meel bay haysataa. Aabba marka museega markuu maqribka tukado wuxuu leeyahay baabuurka meesha ha iska sii yiilo, jaama meesha jira, bal aan meeshan in yar ka shaahayo, cisha aan tukado, aan baxo, jaamka ugu yaraan. Meeshii shaaha fadhi ku dirirku tegaya, wuxuu leeyahay haab shaaha isiiyo isoo daqa. Saddex koobu ku dhufanaya, dhaw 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 dhaw, Allahu akbar, Allahu akbar, cishihii buu tegaya, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, wuu soo baxaya, gaarigiisuu gelaya, xaafaduu tegaya. Maamadana taxi ay maaragtay xaafadda ku tegaysa. Waxaa lagu kulmay xaafadda 3 saac habeenimo. 3 saac habeenimo marka lagu kulmo, naag shaqaalaha cuntadii karisa. 3 saac carruurtii ilan way kala hayaan, way hurdaan. Markay casheeyaan aabuna Facebook u geli oo maamadiina waxay gelaysaa TikTok. Dhaag dhaag, markay daalaan qolkay gelayaan, arrintooda markay dhameeyaan subaxdii wada qabaysan, marka salaada la tukado. Hadda carruurtii iskuul ma tageen mise may tagin? Ma jirto. Hop, magaaladaa la galay hadda sidii uu way soconaysaa. Time is going, time is going. Carruurtii markay soo noqdaan xaafadda, wax laga soo baray iskuulka ma taqaanid, wax loo soo sheegay ma garanaysid. Macallim dugsiga bal hadday joogaan bal weydii. Hal hooyo mise hal aabbo kuu yimi oo yiri wiilkayga mise gabadhayda ka waran, xaggey maraysaa hadda, arrinteeda waa sidee? Ma jirto. Ma jirtaa? Ma jirto. Waxaas waa laga tegey, adduunya la daba ordaya. Alhaakum takaathur xataa surud. Diintan goormaan gargaaray? Annagii haddaan wax isku anfaci weynay diintii gob ahaan dadka gob ahaan dadka kale maha. Sheekh, if you don't see or you don't value what you have, when you lose it is when you know the value of it. That's English. Af Soomaaliga ku bedel. Haddii aad garanaynin kaa ku ag taagan waxaad tiraahdaa bal wax igu sheeg. Culamadii way ugta u soo sheega, way hurdaan, way hurdaan, ummaddii way baaba'aysaa, ummaddii way baaba'aysaa, ummadda Soomaali way dhumaysaa. 5 sano mise 6 sano, 10 sannadood soo socotaa, wallaahi alcadiim, Soomaaliyana kaniisada laga dhisi. Hargeysa waa diyaar, waa laga dhisay. Hadda Ethiopia laga sameeyey, dhinac dhinaca lagu soo gelaya. Shirikad Sufism in Africa jirta oo la yiri xaggaasaa ay ka xarun ka samaysteen, halkanaa wiilashii laga wadaya, Ethiopia la geynaya, Sufism baa la baraya, marka la baro Ciisa la baraya, Ilaahay weeye, waa la sii socdaa. Idinka isradiyeeya, sheekhaa saas u dhahay iyo sheekhaasu saas dhahay, idinka khadka soo gala isradiyeeya. Culamada waa idinkaan idin jeedaa, waa la idinku jiraa, carruurtiinana waddankay ku nool yihiin, saas garta. Been miyaa mise run wa? Been miyaa mise run wa? Ma qof baan caayay aniga? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza. Cid adduunyadan intaas oo dhan ku noolaan doonto ma jirto. Doolar raadsada, 10 daar dhisa. Beryahan hadda salaamtii uu nebiga dhahay la iskama qaado. Hal daarna haddii aad wax yar kuwata shee ku leedahay, hal daar oo khamiis fiican, furo waaweyn aad wadatid meesha, Allahu akbar, marka lagu yidhaha sheekh salaamu calaykum, waxaad u malaynaysaa in wax lagu barayo mise wax lagaa qaaday. Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. Isagoon waxba haysan oo haaf baasta aad meeshan u iibinaysay, imisaan aniga u iibinaya haaf baasta meesha muxaadarada iman jiray. Sheekh markaan wallahi fiicnaado aniga maaragtay muxaadarada wax tari. Marka uu Pradoga ku socdo daaqada kor uu qaadaya, waa la bedelay, waa la isbedelay. Adduunyadan ciyaar maaha. Wallahi imisaan garan CCTV wuu ku arkaya markaad u tagti, "Sheekh, you can come to my office." CCTV ga markuu tell him sheikh is not around. Waxba lagama rabo sheekh. Deal hadday tahay boqolaal deal meeshan ka bislaa markaan aniga Isleyda joogo. 10 kukuyaa ii iman jirtay guryahayga, gurigayga waan haystaa, yaa iibsanaya? Waxaan aniga shaqadaa kuma jiro, diin baan ku jira. Imisaan haysan lahaa maanta haddaan adduunyo ka fikiray? Wallahi alcadiim, imisa Isliidan waxaan joogay markuu kan Kenya Bus ahaa meesha mataatuyaashan ay jirin. Gaarisa waxaad tegi Garissa Express iyo Gantaal. Gantaal way soo dambeeyey. Baaskii kale ilaa wuxuu tegi jiray Gargaar ilaa Wajeer. Goorma ahayd? Anyway, let's not speak about it. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ka keenay ilaa halkan bilaash kumuu keenay. Carabtii meesha becsharadu timi, diinna way tageen. Saxaabadii becsharaday wateen, diinna way wateen. Laakiin annaka Ilaahay khayruna siiyey, diin buuna siiyey, diintii baan wadanaa, lacag buu nagu soo daray, haddana qabyaalad buuna siiyey. Qabyaalad baa ugu daran adduunyada. Soomaalida number two, Carabta number one, Soomaalida number two. Been miya ee sheekh? Waxaan iska daaya, nebigu uu idin diiday sala Allahu alayh wasalam. Gaaladiiba carruurtiina iyo gabdhihiina iyo dadkiini. Culamada waxaa la rabaa inaad fikirtaan, how are we going to tackle this? Our young children, our young men and the young girls are going out of Islam in great numbers. What is our solution now? Shetani ana makelele yake, unajua anafurahia. So inshallah leo wachana, kila siku wanaongeaga, wacha niwaongeleshe leo, wapige haleluya haleluya, hakuna kitu itawasaidia. Amen, amen ndio nini? Haya, amen, haya, amen, amen ndio nini? Amen ndio nini sasa? They have nothing. Their religion is zero. They are zero. Minus zero. Minus zero. Second to none in proper English. Salamu alaikum.
Haya, Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Allahu.
Haya, hebu Waislamu mkono juu, tujuane kwa ishara ya mkono. Waislamu, Waislamu. Haya, chini. Haya, nani angependa kuwa Muislamu? Nani angependa kuwa Muislamu? Mkono juu. Awe mwanaume au mwanamke, nani angependa kujiunga na Uislamu? Who is ready to join Islam? Nani ako tayari? Nani ako tayari kuwa Muislamu?
Kwanza inawauma sana, unajua tushachukua
Mmoja tayari ashasilimu, hiyo ni -1. Abu Jahal imemuma kila siku yuko safari na mabagi tu. Hebu mpe kwanza. Inamuuma.
Ustadh amesema Somalia tayari kuna kanisa. Si amesema kwa Somalia, Hargeisa. Na amesema kwamba vijana wengi wanawacha Uislamu. Tumesema amen, Jesus be praised.
Sikiza, sikiza, unajua, patia huyo mic. Unajua, the Englishman say, if you speak in a warning situation, if you speak in a warning situation, the fools always take it to be an actual acted situation. Yaani ukiongea katika kuonya, vijana wengi wamegongwa na gari hapa, chunga hiyo gari. Oh, unajua ngapi wamegongwa hapa?
Kwa hivyo kama huna swali, unajua leo hapa ni noma, hapa ni noma. Unaulizwa jana, wapi Mungu anasema Wakristo wanakwenda peponi? Ana aya mpaka leo, na tumesema akitoa aya Wakristo wanakwenda peponi. Anwar alisema sisi tunakuwa nani?
Tunakuwa Wakristo.
Tunakuwa Wakristo. We msomaji, 43:68 nampa Anwar, usiende pale pale.
Naam. Haya, pale pale kitabu cha Qur'ani
The door is still there. Lazima kanisa liingie.
43:68, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Wapi andiko Wakristo wanakwenda peponi? 1 43:68.
Inasema hivi: enyi waja wangu mlio wazuri,
Aha. Enyi waja wangu, Mungu anasema mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ya ibadi, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala nyinyi hamtahuzunika.
Waja wangu
Hawa waja wangu,
ambao waliziamini aya zetu
kwanza sharti waliamini aya za Allah.
na walikuwa Waislamu kamili,
Ngoja, kwanza sharti waliamini aya za Allah. Aya ya Allah inasema Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sisi tunaamini. Tena alikuwa ni Waislamu kamili. Mungu anasemaje?
ingieni bustanini,
Angalia maneno, ingieni.
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo
Aha. Nyinyi. Unaona? Mungu anataja Waislamu wanawake na wanaume wanaingia wapi?
peponi.
Funga Qur'an.
Naifunga.
Toa andiko, hata kama kwa gazeti, hata kama kwa nini, hata kama ni kwa karatasi uliandika mwenyewe, Wakristo wataingia peponi. Turauga atiriri, aya ĩno ĩrauga ya Qur'an ĩrauga Aithĩramu nĩ magũthiĩ kwa Ngai. Tũrenda andĩko ĩmwe Akristo aya maretĩkia ũhoro ũcio wa Jesu marathiĩ kwa Ngai. Mũtikerehe maandĩko, mũtige ũhoro wa kanua. Aya,
Haya. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Ibrahim amemkumbusha tena huyu Abu Jahl huyu ambaye ni jahil katika majahil, aliambiwa jana, wapi aya Wakristo wataingia peponi? Jana alitoa huyu? Hakutoa, na leo hawezi. Maana yake hakuna andiko ya kuonyesha kwa Wakristo wataenda motoni, wataenda peponi, hakuna. Lakini ya kwenda motoni imejaa. Andiko ya Abu Jahl kwenda motoni iko, lakini yeye kuingia janna hakuna, mpaka aseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul.
Illa Allah Rasulullah.
Hiyo ndo funguo ya janna. Hiyo ukikosa wewe ni fi nari jahannam khalidina fiha abadan, upende usipende, kuni za motoni mpe.
Ana.
Haya, jahil, una swali ya kuuliza?
Swali yangu nataka nisomewe hiyo hadithi. Somea hapa alafu.
Unaona? Unaona sasa?
Niko na swali.
Aliulizwa swali anajifanya amesahau. Alijifanya anasahau. Wapi andiko Wakristo wanaenda peponi?
Wacha asome, asome.
Soma hadithi, soma hadithi.
Haya, nianzie wapi?
Kisha Wakristo mwangalieni huyu bwana, huyu ndo shekhe wenu huyu, huyu ndo shekhe wenu huyu, ndo ulama wenu huyu, ndo wanafundisha pale 8th Street.
Haya, inasema
Mnakaa kama wanafunzi anawafundisha. Ikiwa huyo alim min ulama wa Kikristo tunamfanya hivi, je, nyinyi kana had ulama ka dhigteen gaaladu kulli asaga aabba waa meesha 8th Street markuu taga gaala caddaana kusoo degay, waa kan waxna kama jawaabi karo. Marka kan hadduu yahay sheekooda, ayaga maxay yihiin? Haya, msomee.
Haya, inasema hivi: the prophet said, in claiming for the right that has been clearly proved to be yours, you Muslims cannot be more pressing than the believer in the safe.
Ehe, naam, ehe, naam, yes, naam.
Acha nirudie kidogo hapa. Cannot be more pressing than the believer in the intensities with Almighty for their Muslims, interceding with Almighty for their Muslim brothers on that day. When they see themselves safe, they will say, O Allah, save our brothers, for they used to pray with us, fast with, and also do they go deed with us? Allah will say, go and take out of hell anyone in whose heart you find faith equal to the weight of one gold dinar.
Haya.
Hawa watu ambao Allah anawaombea, wewe unawaombea na wengine wanawaombea, na Allah anasema enda toa Jehannam.
Wale unawataka
Hawa ni watu wa imani gani?
hawa sasa ni hawa, nisikize vizuri sana.
Ni watu gani eh?
Ukisoma 40:40, mtu yeyote atakayefanya ubaya hatalipo ila sawa na uovu wake.
Eh. Eh. Naam.
Yoyote, awe Muislamu awe Mkristo awe nani, ukifanya ubaya wowote, Mwenyezi Mungu ni adil, utalipwa sawa na uovu wako.
Eh. Eh.
Lakini ukifanya mema, iwe hata ni saizi ya mdudu chungu, lakini wewe si Muislamu, utaenda tu motoni.
Eh. Eh. Eh.
Lakini kama wewe ni Muislamu, Mungu hata usahau, hata kama ni mdogo, atakulipa hiyo wema yako katika peponi.
Eh. Naam. Wapi?
Waislamu sharti ni uwe Muislamu.
Aha. Naam, naam.
Wao ukifanya ukatoa sadaka, ukafanya kheri yote, ukasaidia mayatima, ukajenga misikiti, na wewe si Muislamu, hiyo thawabu zote inakuwa ni habaan manthura, haitohesabika mbele ya Allah kwa sababu bado hujasilimu.
Eh. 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 Eh.
Lakini wewe Abu Jahal, wewe msubiri, nataka nakujibu nisikize, nakujibu nisikize.
Mimi nauliza hawa wanaotolewa Jahannam ni wakina nani?
Muislamu yoyote ambaye atakuwa anafanya maovu na hafanyi mema, Mwenyezi Mungu atamlipa huyo ubaya wake motoni.
Eh. Eh.
Lakini motoni hatakaa, atatolewa huko motoni na kupelekwa katika janna. Wakati wanatolewa hawa Waislamu peponi na wanapelekwa janna, Wakristo watafanya hivi: mpe 15 mpe asome, mpe asome kwanza.
Wanatolewa peponi moja kwanza. Moja kidogo, tulia. Muislamu kwanza, ngoja.
Hebu mpe Abu Jahal, umepewa peana, peana hii si ice cream, peana huko, peana huko.
Sasa tunaongea jamani. We are just talking.
Mimi nimekwambia Mwenyezi Mungu ni adil. Ikiwa wewe ni Muislamu na ufanyi kheri, ukiambiwa toa sadaka hutoi, ukiambiwa sali husali. Wewe ni Muislamu jina, pombe unakunywa, maovu unafanya, hiyo maovu yako na pombe unayokunywa Mwenyezi Mungu atakulipa sawa na uovu wako. Sawa sio sawa?
Sawa.
Lakini kwa sababu ya tauhid ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukishasafishwa kule motoni, mwisho wa siku hautadumu motoni, utatolewa. Wakati wale Waislamu wanatolewa motoni, wanabakia Wakristo. Sikiliza watasemaje? 15:2
15:2.
Suratul Hijri.
Aya Qur'ani.
Sikiliza nyinyi sasa, angalieni Waislamu waliokuwa waovu hawafanyi kheri na Wakristo waovu wanapelekwa motoni. Waislamu wanatolewa na huko anaachwa Abu Jahal na Joseph.
Aya inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Na huyu anaitwa nani? Huyu mwingine anaitwa nani? Evans.
Evans.
Wanaachwa huko. Sasa sikiza watafanyaje?
Haya wasikize wasi.
Na mara nyingi
Inasema mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni,
watatamani huko motoni.
lao wangalikuwa Waislamu, lao wangalikuwa Waislamu, lao wangalikuwa Waislamu.
Ati nini? Ati nini? Kwa nini wanatamani lao wangekuwa Waislamu?
Inasema waache wale chakula na wafurahi.
Tulia sasa. Kwa nini wanatamani lao wangekuwa Waislamu? Kwa sababu yule Muislamu mbaya wa mwisho anatolewa peponi, wanaachwa Wakristo waliokuwa wanajenga manyumba kusaidia watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa tauhid, ya kushindwa kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na kumfanyia upweke Mwenyezi Mungu. Wameshindwa, wanabaki huko motoni. Kwa nini wabakishwa huko motoni? Kwa sababu peponi haingii mushrik ambaye anasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho. 40:40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani. Hii sadaka inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake,
Inasemaje? Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, basi hao wataingia peponi, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Ati nini? Ati nini? Unaona, ukiwa Muislamu kifua mbele janna, ukiwa Mkristo jahannam. Swali pale pale, hatuondoki. Hadithi funga, weka kando Qurani. Tulia Abu Jahal, nikuweke sawa. Qurani weka kando yote, kando yote. Peleka Biblia huko, nipe andiko moja, peleka Biblia zote huko, toa andiko yoyote, hata hadithi dhaifu inasema Wakristo wataingia janna, toa.
Mpe hapa, kuna ubishi.
Ndugu yangu sikiza.
Waislamu atoe asitoe?
Wacha kelele, wacha kelele.
Wewe Abu Jahal toa andiko.
Toa nini? Wewe uko jehanamu, unatolewa jehanamu na toa nini?
Wewe toa andiko.
Wala jehanamu.
Wewe Abu Jahal toa, usikasirike.
Wacha na kelele.
Mpe msomaji, peana msomaji, peana wewe, peana wewe, peana wewe, peana, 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 peana wewe, peana mic, peana mic.
Somee katika John chapter. Sasa zinatoa aya. Zinatoa aya. Mko jehanamu, unatolewa jehanamu, wewe lakini wewe ni jehanamu. John chapter 3. John chapter 3 36.
Subiri wewe, subiri.
Somee.
Hapa emotion haisaidii. Mimi nimetoa aya Waislamu peponi, nimetoa sikutoa?
Umetoa
Waislamu Allah anatupatia janna. Rudia 43:69. Sikiza swali wewe.
43. 43.
Hapa lazima utoe andiko. Hapa ni mas, usipotoa unabaki jehannam. Jinusuru na moto wa jehannam kwa kutoa ushahidi.
Anabaki kule. Haya, inasema
Allah anatueleza hawa Mayahudi kauli zao, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum. Sasa tunaambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili. Kwani tunakosea Waislamu? Hatukosei wala hatuwatukani. Tunaambiani leteni dalili ya nyinyi kwenda janna. Kama hauna dalili ya kwenda janna, kubali wewe ni kuni ya motoni. Soma hiyo inasemaje?
inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Mungu anasema nyinyi waja wangu mlio mzuri, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu.
na walikuwa Waislamu kamil, na walikuwa Waislamu kamil, na walikuwa Waislamu kamil.
Ati nini? Ati nini? Endelea.
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humu
Wapi? Ehe, ehe, mtafanyaje? Tulia sasa. Aya imekauka. Waislamu wanaambiwa ingieni wapi?
peponi.
Je, sasa swali yangu mimi siulize sasa, nampa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe awaulize hawa aliwaumba, anawajua mwenyewe, awaulize na watie motoni. 2:111 Suratul Baqara.
2:1
Wewe sikiliza swali unaulizwa na muumba wako Allah aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, anakuambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Soma hiyo.
Inasema na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Ehe, na walisema hataingia peponi ila aliyekuwa Myahudi au Mkristo.
Haya ni matamanio yao tu,
Hayo ni matamanio yao tu, tilka amanihum, hayo ni matamanio yao tu. Endelea.
si hukumu ya Mungu, si hukumu ya Mungu, si hukumu ya Mungu.
Ati nini? Ati nini? Wao kwenda peponi si hukumu ya Allah. Hukumu ya Allah haijahukumu kwenda janna wa Kristo. Endelea.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi wasema kweli.
Sasa tunaambiwa tusemeje? Leteni dalili zenu kama nyinyi ni mnasema kweli. Leta aya Wakristo wanaingia peponi, mpe.
Anayo
Toa aya
Niko na aya mbili nataka nisomewe.
iseme tu Wakristo peponi.
Na ngoja kwanza ndugu yangu.
Toa,
Wacha mambo ya toa.
toa,
Toa na utakuwa jehanamu.
toa.
Unasafishwa jehanamu.
Waislamu toa, sitoe aya haraka, toa andiko.
Toa. Nisomee aya.
Kwani tunakubembeleza wewe mwenyewe mushrik, mpe asome, mpe.
Nataka nisomee aya. Wewe unasafishwa jehanamu. Somee hii hapa. Utasafishwa jehanamu.
Wewe mwenyewe mushrik najis, umekufuru, unasema Allah ni watatu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa thalithu thalatha. Sasa wewe tukubembeleze nini? Wewe ni kuni ya motoni mpaka utoe dalili ya kujinusuru na jahannam, na huwezi nusurika na jahannam mpaka useme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
ila Rasul.
Tunakwambia ukweli on your face, hatukudanganyi, tunakupa ukweli kwa uso yako. Kwani tukubembeleze nini wakati Allah hajakubembeleza? Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab, wewe ni katika ahli kitabu waliokufuru. Soma sasa inasemaje?
Haya, inasema hivi, akatoa Thesalonike 4:15.
Msomee yote, hata Wathesalonike wacha, soma hata Wakorintho, soma iseme Wakristo wanaingia peponi.
Inasema, kwa kuwa tuliwaambieni haya neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala.
Ehe, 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 ehe,
Hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
ehe, mhm,
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pia na mwaliko na sauti ya malaika.
mm, ehe. Sasa mambo ya kualikana, mimi nimeuliza mambo ya kualikana. Mimi nimeuliza wapi aya wa Kristo wataingia peponi.
Hakuna kualikana.
Wewe usitupatizie time, toa Andiko Wakristo wataingia peponi. Haya, maliza andiko.
Inasema pamoja.
Ikisema Wakristo wataingia peponi na kuwa Mkristo sahihi. Soma andiko.
Ndugu yangu, wacha tujadili mada, wacha tujadili mada na akili.
Mpe asome.
Hii vitu za makelele, don't confuse people by noise.
Haya, soma. Mpe asome. Mpe asome.
Noise is not knowledge.
Nasema hivi Abu Jahal, Abu Jahal.
It will never be knowledge. Tulia, wacha aya isomwe.
We don't buy time. Nasema hivi, peana mic.
Si wacha isomwe.
Mpe amalize. Maliza andiko, lakini huyu anataka kupoteza muda. Maliza andiko.
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ehe.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Basi farijianeni kwa maneno haya.
Tulia, usimpe mic. Kwa mic.
Sasa
Mimi sijauliza mambo ya kulakiana, sijui mtu anateremka, sijui wengine wanamlaki, sijauliza hiyo. Hapa Wakristo haikutajwa. Mimi natafuta andiko inasema Wakristo ingieni peponi mtafurahishwa humo. Hiyo ndio andiko nataka. Itaje Wakristo na itaje janna. Nani amesikia janna hapo? Nani amesikia janna?
Hamna, hamna jana, hamna, hamna.
Kuna mtu amesikia peponi? Kuna mtu amesikia janna hapo? Abu Jahl, kwani huelewi Kiswahili au nikuongeleshe Kiluya?
Ongea.
Ama nimuongeleshe Kiluya huyu mtu?
Muongeleshe.
Kiswahili hujui? Haya kwa Kizungu.
wacha tuongee na wewe.
Tulia wewe.
Tulia wewe bwana. You are just making, tulia.
Give me a single verse.
You are just making noise to these people. Hawa watu knowledgeable, hawa watu wamesoma. Sio wajinga.
Nipe andiko, nipe andiko.
Tulia, tulia.
Nipe andiko.
Just keep silent. Hawa watu wamesoma, sio wajinga.
Waislamu hawezi toa andiko wewe.
Tulia. Acha kelele. Sikiza, sikiza. Ngoja, sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza Waislamu.
Isema tu Wakristo peponi.
Tulia ndugu yangu, napigia watu kelele. These people are knowledgeable than you are.
Soma. Na kupiga wewe kelele wewe.
Wana akili kuliko wewe.
Na ukipiga kelele zaidi na kupiga ruqya.
Unawapigia kelele.
Angalia huyu mtu jini wewe.
Rukia ni Muhammad alikuwa na rukia na alikuwa amerogwa.
Sasa Muhammad inahusu nini maneno yetu?
Rukia ni yake, alikuwa amerogwa.
Kama sio chuki. Kwani mazungumzo yetu Muhammad inaingilia wapi?
Inasema hivi Qur'an. Rukia ni nani?
Angalia huyu mtu.
Anasoma rukia na amerogwa. Kwa kuwa hoja, kwa kuwa tuambieni ya kuwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe, yani Yesu, atashuka kutoka mbinguni.
Toa andiko wa Kristo anaingia peponi, wacha mchezo.
Kama kuna pepo ambao sio mbinguni ni wapi?
Hapo Yesu
Wewe usigaze maneno yako.
Pamoja na tulia, wewe nyamaza, wewe nyamaza, nyamaza.
Yesu hayuko. Wacha kuongeza.
Pamoja, sikiza, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao
Mbinguni kasema mzia peponi.
Yaani utakufa.
katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Abuja kufi.
Tunaishi na Mungu milele.
Haya, nisikize. Subiri kidogo, subiri, subiri, subiri kidogo.
Tunaishi wapi? Tunaishi dunia, mbinguni milele.
Hebu Abu Jahal tulia. Hebu tulia kidogo wewe.
Yesu Kristo.
Abu Jahal, kwa hiyo statement ulisoma, umesikia neno wa Kristo?
Nani?
Naye amesikia wa Kristo.
Wewe utalaki Yesu? Wewe utalaki Yesu wapi?
Nasema hivi, Abu Jahal usijijazie, nasema hivi, usiende assumption, hatuendi na assumption.
Utalaki Yesu wapi?
Pale umesikia neno wa Kristo.
Hawa watalaki Yesu ni Wakristo. Wewe utalaki Yesu wapi?
Andiko sasa, leta andiko.
Wewe utalaki Yesu wapi?
Hawapi andiko wa Kristo ampeleki Yesu.
Yesu
Nasema hivi, Abu Jahal, hatuendi na assumption ya akili yako. Hawa wanaolaki Yesu umesema ni Wakristo, sawa?
ni wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu.
Nasema hivi, wapi andiko inasema Wakristo watalaki Yesu? Leta.
Hawa watalaki Yesu.
Ni wapi?
Wacha nikusomee.
Imeandikwa Kristo hapo?
Sikiza.
Patia msomaji, patia msomaji.
Hawa ni Waislamu.
Inasema.
Mpe msomaji wewe.
Wacha nikusomee.
Peana mic usinisomee. Hapo haikutaja Wakristo. Yeye kwa akili yake ya kula githeri na kwenda kushiba huko ugali, anaingiza Wakristo hapo. Hao sio Wakristo, hao ni Mayahudi waliomkubali Yesu. Na wala Yesu hakuhusu ndewe wala sikio. Kitabu cha Mathayo 10:23.
Asome hapa kwa asome hapa kwa sema si wa Kristo.
Mpe huyo. Chukua hiyo imprimanto, chukua imprimanto 10:23 sharhe. Mimi niongee na Waislamu.
Tunaishi na Yesu milele. Wewe unasema mimi unaona
10:23 soma sharhe.
Aya 10:23 au
Yesu hahusiki na Wakristo, ndeo wala sikio.
tunaishi na Yesu
Wakristo ni watu waliojiitikadia ati wanamkubali Yesu.
Paulo.
Ni itikadi ya nafsi yenu, wala nyinyi Yesu hawahusu.
Paulo Elunde.
Soma andiko,
tunaishi naye milele.
inasema lakini watakapowafukuza katika mji huu,
enda sharhe, enda sharhe,
lakini watakapowafukuza katika mji huu kwa mchuzi.
enda kwa mchuzi.
Inasema hivi, aya 10:23 inasema
Inasemaje? Yesu akikuja, subiri, Na kisha alakiwe. Je, inawahusu Wakristo? Soma sasa.
Haya, wasikize basi.
Wewe sikiza hapo sasa.
Inasema ujio
Ujio huo wa Yesu,
huo wa mwana wa Adamu,
ujio huo wa Yesu Kristo
hahusiki na dunia nzima, Hahusiki na dunia nzima, Hahusiki na dunia nzima, bali wawahusu Waisraeli peke yao.
ati nini? Ati nini? Ehe, Ati nini?
Wawahusu Waisraeli peke yao.
Peke yao. Kumbe Yesu kuja kwake na kulakiwa na kwenda janna unawahusu Waisraeli peke yao, wewe haikuhusu. Hiyo maneno iliyoandikwa hapo kuwa Yesu hahusiki na Wakristo, anahusika na Waisraeli peke yao, ni kweli ni uongo? Mpe hiyo maneno, ni kweli ni uongo?
Anayo.
Ndugu yangu, kuna dini inaitwa Judaism. Do they believe in Christ? Just be genuine. Wayahudi Wayahudi katika Judaism,
Abuja, nisikize swali yangu. Wewe, hapo ndivyo, wewe hapo ndivyo. Nasema hivi, Nasema hivi.
Judaism believe in Jesus. Just be genuine.
Abu Jahal, nisikize.
Kuwa tu mtu wa kweli.
Hebu kidogo.
Wayahudi wanaamini.
Wewe nisikize mimi, wewe acha kupiga kelele.
Kuwa mtu wa kweli.
Nasema hivi, hii maelezo niliyosoma inasema ujio huo wa Yesu Kristo hauhusiki na dunia nzima, bali unahusu Wayahudi peke yao. Ni kweli ni uongo?
Maelezo umesoma. Sasa nani ameeleza?
Ni kweli ama ni uongo?
Nani ameeleza? Huyu ameeleza kwa maandiko ya Biblia.
Imeelezwa na Biblia. Ni kweli ni uongo?
Mtu akisema maelezo yake sio scripture, sio verse ya Bible, sio verse ya Bible.
Ni kweli ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Mparudie, mparudie, mparudie.
Soma verse. Yesu hawajamwamini Yesu.
Peana Wewe peana huko, rudia hiyo. Unasoma kitabu gani mwalimu?
Mathayo Mathayo 10:23.
Ngapi? Kitabu gani?
Mathayo, Biblia.
Biblia. Hakika ni Qur'ani au ni Biblia?
Biblia.
Soma sasa, soma sasa.
Inasema ujio huo wa mwana wa Adamu,
Ujio huo wewe Abu Jahal, kuja kwa Yesu Kristo. Endelea.
Ujio huo mwana wa Adamu hauhusiki na dunia nzima, Hauhusiki na dunia nzima, Hauhusiki na dunia nzima, Bali wawahusu Waisraeli peke yao, Wawahusu Waisraeli peke yao.
Kuja kwa Yesu ati nini? Ati nini? Endelea. Bali ati nini? Hii maneno ambayo iko ndani ya Biblia, subiri, angalia na Waislamu swali namuuliza, hii maneno ndani ya Biblia hii ya kusema Yesu hahusiki na dunia nzima, bali anahusika na Waisraeli peke yao, hii maneno ni ya kweli au ni ya uongo? Mpe.
Anayo.
Short answer. Short, very short answer.
Kabisa.
Anwar, wewe unajua Yesu, Yesu ni alama ya kwamba kiama kinarudi kwa Wayahudi.
Ni kweli ama ni uongo? Abu Jahal, jibu swali. Hii maneno
Hata Qur'an inasema Yesu ni alama ya kiama kwa Wayahudi.
Chukua mic, msomaji, chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Kwa Wayahudi pekee.
Nimeuliza hivi, hii maneno ndani ya Biblia ya maelezo, sijasema ni aya, ni kweli au ni uongo? Short answer. Mpe. Ni nini?
Sio ukweli hata kwa Uislamu sio ukweli.
Kwa hivyo ni kweli ama ni uongo?
Waislamu wanangoja Yesu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Waislamu wanangoja maelezo ya mtu.
Waislamu takbir!
Maelezo ya mtu. Sio
Ni kweli ama ni uongo?
Anwar.
Ni kweli ama ni uongo?
Sio hata ni kweli ama uongo. Sikiza, sikiza Anwar.
Ampeana mic huko.
Wacha peana.
Peana huko.
Wacha peana.
Peana huko wewe.
Anwar, ngoja.
Peana wewe.
Tulia wewe. Umesema ngoja, ngoja.
Waislamu takbir! Peana mic huko.
Ngoja. Wewe umesema hivi Wayahudi, ngoja, ngoja.
Gamba lakini wewe suga. Hata wuxuu dhahay Bible-ku waa been.
Wayahudi peke yao ndio wanaenda mbinguni.
Peana mic huko.
Ngoja, Wayahudi ndio wanaenda mbinguni peke yao.
Msomaji chukua mic. Peana mic. Peana mic wewe.
Ndio unasema, ndio unasema.
Peana.
Sasa unasema
Peana mic. Peana huko. Amesema Biblia ni uongo na si kweli, kwa sababu hiyo maneno haiko ndani ya Qur'ani, iko ndani ya nini?
sio Biblia hii.
Biblia.
Waislamu iko ndani ya nini?
Biblia.
Na amesema Biblia ni nini?
Uongo.
Uongo. Mbona unatusumbua kila siku kanisani ukisema Biblia ni maneno ya Mungu? Mpe huyo wa mwisho, mpe huyo wa mwisho.
Anayo.
Rafiki yangu, habari yako?
Jawa jawa.
Unamsikia huyo mtu anasema kweli, anasema uongo?
Eh. Anasema ukweli.
Kwa hivyo hiyo maneno ndani ya Biblia ni kweli, ni uongo?
Biblia hiyo ni maelezo, sio Biblia. Biblia hiyo ni maelezo.
Hiyo.
Ni uongo, ni kweli?
Sio Biblia hiyo.
Tusomee Revelation 7.
Ngoja kidogo, ngoja ngoja. Hii maneno tuliyosoma inasema Yesu hahusiki na Wakristo, anahusika na Wayahudi peke yao. Ni kweli, ni uongo?
Anahusika na
Anwar, hiyo ni maelezo. Hiyo ni maelezo. Hiyo ni maelezo. Hiyo ni maelezo. Sio Biblia. Biblia nini?
Peana huko, peana, peana.
Msema udanganya. Hiyo ni maelezo, sio Bible. Maelezo sio Bible. Acha udanganya watu. These people are more learned than you are.
Haya sawa, haya sawa.
Hii ni maelezo, sio Biblia.
Ya Biblia ama ya Qur'ani? Ya maelezo ya Biblia Qur'ani ni ya Bible ama ni ya Qur'ani?
Hiyo ni maelezo, sio Bible.
Ya maelezo.
Maelezo ni Bible. Maelezo ni maandiko.
Mpe, mpe, mpe.
Maelezo sio maandiko.
Haya, peana.
tusomee Revelation kiasi.
Subiri kidogo, subiri.
Tusomee Revelation.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Rudia hiyo maelezo mpaka ya waume.
Mpaka waume.
Kwani tumeandika?
Inasema
Waislamu sisi ndo tumeandika.
Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa Isa ibn Maryam Biblia imesema hahusiani na Wakristo hata kidogo, anahusu Wayahudi peke yao. Rudia tena.
Inasema ujio huo wa mwana wa Adamu,
Wewe mwenye kofia sikiliza huko, hiyo ni Biblia yenu na maelezo yenu, sio yetu. Si Qur'ani, hatuna kazi sisi kuandika Biblia. Biblia yenu inasemaje?
ujio huo wa mwana wa Adamu hahusiki na dunia nzima, bali wawahusu Waisraeli peke yao, wawahusu Waisraeli peke yao.
Kuja kwa Yesu Kristo. Ehe. Ati nini? Hiyo maelezo mpe.
Anayo.
Hiyo ni maelezo ya Biblia. Waliotafsiri Biblia wakatuelezea Yesu hajui Wakristo na hahusiani na Wakristo, anawahusu Wayahudi peke yao. Hii maelezo ya Biblia iliyo ndani ya Biblia ni kweli, ni uongo?
Lakini mtu akiokoka anakuanga Mkristo na anakuwa wa Yesu.
Ukiokoka Wewe umeokoka?
Yeah. Mimi nimeokoka.
Nini maana ya kuokoka?
Ni
Nini maana ya kuokoka? Mtu anakufundisha hata hujui kuokoka ni nini. Umeokoka na kitu?
hapana, tusomee kwa Biblia wote.
Peana huko, peana huko. Peana huko, peana huko nikufundishe, peana huko.
Tusomee kwa Yesu tuone.
15:1 Matendo ya Mitume. Anasema ameokoka na hata hajui ameokoka nini. Hawa watu sijui wanakaje. Hiyo andiko ya mwisho soma, niongee na Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Soo si fiican uma wadno. Wuxuu la soo booday nimeokoka. Kuokoka macnaheedu waa maxay? Ma yaqaano. Ma bara mise ma barayi? Waan baraya. Soma hiyo 15:1.
15:1 Matendo ni Mitume
Wewe uliokoka, sikiliza kuokoka maana yake.
inasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Ehe. Wewe sikiliza maana ya kuokoka. Walishuka watu kutoka Wayahudi,
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
waliwafundisha wale ndugu ya kuomba.
msipotahiriwa kama desturi ya Musa, msipotahiriwa kama desturi ya Musa
Ati nini? Msipotahiriwa kama desturi ya Musa, mpe.
hamuwezi kuokoka. Alafu
Kumbe kuokoka ni kufanywaje?
Kuokoka ni
Hapo hapo.
hapana.
Mpe arudie. Kumbe kuokoka ni kutahiriwa. Sasa unakuja unatuambia umetahiriwa. Kana huyu mtu, hiyo ni kitu unafaa kuambia bibi yako, sio sisi. Rudia andiko. Tujue kazi gani umeokoka.
Inasema
Wewe sikiliza maana ya kuokoka wewe. Unaambiwa okoka hata hujui maana yake. Rudia tena.
wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa
Ehe. Ehe. Msipotahiriwa kama desturi ya Musa, mpe.
hamwezi kuokoka. Ala.
Kumbe hamwezi kuokoka mpaka ufanywaje?
Aya, wacha nisome.
Wewe hauwezi okoka mpaka ufanywaje?
Si lazima utahiriwe.
Biblia kwa hivyo ni uongo.
Kuokoka ni kukubali Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Peana, peana huko. Peana huko. Waislamu takbir.
Tusomee andiko.
Peana huko wewe.
Tusomee andiko kidogo.
Peana huko. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.